Ngoja niwaambie majenzi, wanawake mlioko hapa, muombeni Mungu sana, muombeni Mungu sana. Tatizo la majenzi Afrika na dunia nzima limeanza miaka hii ya 2000, na waliolitengeneza ni sisi wazazi. Tafuta majenzi wengi walio wakorofi, wasiotaka kusikiliza, wajeuri, watafute wote. Asilimia 96 ni wale ambao wamenyonya mwisho mwaka mmoja au mmoja na nusu. Narudia tena, tafuta majenzi wote wakorofi, wanaotukana, wanaovuruga, wasiotaka suluhu, ni wale watu ambao walinyonya mwisho mwaka mmoja na nusu. Soma Biblia. Mtoto wa kiume, nyie wanawake nisikilizeni mnaobeba mimba, mtoto wa kiume lazima anyonye miaka 2 na nusu. Miaka 2 na nusu mtoto wa kiume lazima anyonye. Mtoto wa kike lazima anyonye miaka 2. Kwa nini? Hiyo ni Biblia. Ndio maana ukienda Israeli, mtoto akizaliwa serikali inasimama naye. Mama anasimamiwa anyonyeshe miaka 2 na nusu. Kwa mwanamke kuna maziwa aina mbili. Kuna ziwa la kwanza, maziwa ya kwanza yale ananyonya kwa dakika kama dakika 7. Ni maziwa yanakuwa ya rangi ya njano njano, yellow. Yale yana sababu yake. Kuna maziwa meupe ya miaka 2 na nusu ambayo yanamjenga capacity ya mtoto, nguvu ya akili, nguvu ya mwili, nguvu ya maisha. Ndio maana utakuta majenzi mengi ni mavivu, hayajui kuosha vyombo, hayajui kupika, hayajui, yani analala hata nguo hafui, yani ukiangalia hata nguo za ndani chafu, maisha yake machafu, atavaa trouser limening'inia huku utafikiri amejiaria, anakwenda hivi, anakwambia na yeye ni Gen Z. Gen Z hujui kuoga. Gen Z huna hela. Gen Z gani huna hela?